Naomba niwape taarifa kidogo kuhusu huduma za shirika letu la reli Tanzania TRC. Wote mnafahamu Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia shirika la reli Tanzania inatekeleza mradi wa reli ya kisasa ya kuanzia Dar es Salaam hadi Mwanza na Kigoma na baadaye kwenda nchi za jirani. Mtandao wa reli umegawanyika katika kanda tatu ambazo ni kanda ya kati, kanda ya kusini na kanda ya kaskazini. Maana huku tunafanya bandari, tunaunganisha na reli. Sehemu zote ambako umejenga bandari hukuwekeza vizuri kwenye reli, lazima utakwama kwa sababu bandari inashusha mizigo mizito. Kwa sasa ujenzi wa reli kwa kiwango cha standard gauge, yani SGR, unaendelea katika ukanda wa kati ambapo utekelezaji wake unatekelezwa kwa awamu. Jumla ya thamani ya uwekezaji katika mradi huu itakuwa ni dola za Marekani bilioni 10.3 ambayo ni sawa na zaidi ya shilingi trilioni 23.3 ukiondoa kipande cha Uvinza hadi Msongati ambacho kipo katika hatua ya manunuzi. Hatua ya manunuzi maana yake ni kumpata mkandarasi na mshauri elekezi ili tuweze kuanza kutekeleza. Wakandarasi katika vipande vingine wapo uwandani, yani wapo site kwa lugha ambayo wengi mmeizoea. Wanaendelea na kazi za ujenzi na usanifu kwa kipande cha Makutopora hadi Mwanza na Kigoma, ambapo hadi kufikia mwezi Novemba utekelezaji wake umefikia kama ifuatavyo. Kipande cha tatu manake kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, Morogoro mpaka Dodoma, wote mnaona mnateleza. Hata mimi kuja hapa Dar es Salaam nimekuja kwa SGR. Sasa tunaanza kuzungumza kuanzia Makutopora ile ya Dodoma kwenda Tabora. Hiki ni kipande cha tatu, kina urefu wa kilomita 368. Kazi inaendelea, mkandarasi yuko site, hakuna shida yoyote, tupo asilimia 14.53. Kipande cha nne, Tabora Isaka, kilomita 165, tupo asilimia 6.7. Kipande cha tano, Isaka Mwanza, mtakumbuka hiki kilikuwa cha tatu kwenye utekelezaji, lakini ni cha tano, tupo asilimia 61.2 na kina urefu wa kilomita 341. Kipande cha sita, Tabora Kigoma, kilomita 506, tumeshafika asilimia 7.16. Imeanza kukwama. Hakuna mradi wa reli uliokwama. Wakandarasi wapo site kwenye eneo hilo, hatuna mzaha, hatutasimamisha mradi wowote mpaka kieleweke. Tunataka kuyafikia masoko ya Kongo, bandari yetu ifanye biashara ya Kongo, ifanye biashara ya Burundi, ifanye biashara ya Uganda, ifanye biashara ya Rwanda na maeneo mengine yote yatakayofikiwa na SGR. Hatuwezi kuweka pesa zote ambazo tumeziweka mpaka sasa halafu tukasimamisha kazi, haiwezekani. Hii ngoma mpaka kieleweke. Watoto wa mjini wanasema hii ngoma mpaka tutoboe. Kwa kazi inaendelea, wakandarasi wako site. Kipande cha Dar es Salaam Dodoma, kama nilivyosema, uendeshaji umeshaanza na watu wanaendelea kula kuku kwa mrija wanaposafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Ndani ya saa 3 uko zako Dodoma, kula zako korosho njiani, unakula zako kuku, kahawa nzuri ya Tanzania, chai, mambo safi, unateleza safi kabisa, hakuna kokoro. Na niwaambie moja kati ya sifa ya reli yetu, haina maungio. Yale mambo ya kichi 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 kwenye SGR hakuna. Ukiingia kama ulikuwa umebakiza change ya usingizi, unamalizia pale, ukifika Dodoma yamekwisha, unaendelea na kazi yako. Utoaji wa huduma za train safari za Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma, toka tumeanza kazi inakwenda vizuri. Mtakumbuka wote maelekezo ya Mheshimiwa Rais ilikuwa train zianze kutoa huduma Julai mwaka 2024. Kazi ilianza Juni 2024 na tukazindua ile treni ile mchongoko ile kichwa cha nyoka Novemba mosi, nayo inakwenda vizuri. Tunaendelea kuboresha kadiri muda unavyokwenda. Kwa sasa jumla ya safari ama ruti 10 ambazo ni ruti 4 za kutoka Dar es Salaam Dodoma, Dodoma Dar es Salaam na ruti 2 za kutoka za kati ya Dar es Salaam Morogoro zinaendelea kufanya kazi. Tumeanza kupata mafanikio makubwa, idadi kubwa ya watu wanasafiri, ambapo hadi mwisho wa mwezi Novemba, pamoja na idadi kubwa ya watu tuliyoipata, makusanyo ya fedha yanatia matumaini. Pamoja na kwamba biashara kubwa ya reli hasa SGR unapowekeza unaitegemea kuipata kwenye mizigo, lakini sisi wakati tunasubiri kumaliza reli yetu yote mpaka tutoboe Kigoma, mpaka twende nchi jirani, mpaka Mwanza, tumeanza kuitumia na matokeo tumeanza kuyaona. Idadi ya abiria waliosafiri, Mpaka Disemba 11 mwaka huu 2024 ni 1,174,404, na hii ni kwa kipindi cha miezi minne tu tangu kuzinduliwa kwa njia ya treni ya umeme kati ya Dar es Salaam na Dodoma mwezi Juni 2024, na idadi ambayo ni mara mbili ya abiria waliosafirishwa na treni ya zamani, kwa sababu ile eneo lina ile treni ya zamani ile tunaita MGR ambayo katika kipindi cha mwaka mzima ilikuwa ina uwezo wa kusafirisha ama ina uwezo wa kusafirisha abiria 400 laki nne tu kwa kipindi cha mwaka mzima. Kwa hivyo SGR yenyewe matokeo yake ni zaidi. Miezi minne tu tumeshafika zaidi ya 1,170,000. Hiyo ndio SGR na hizo ndio faida zake. Manake ukiona mpaka Mandonga mtu kazi anakuja na ngumi inaitwa SGR, basi ujue kisu kimepita kwenye mfupa, au sio? Mambo matamu, mambo yananoga. Uimarishaji wa miundombinu ya treni na mkakati wa kutatua changamoto zinazojitokeza katika usafirishaji. Serikali kupitia shirika la reli TRC imeendelea kuboresha huduma za reli ili kuhakikisha abiria wanafurahia zaidi kusafiri kwa treni. Lakini pamoja na hayo yote, ndugu zangu, tumeanza kuona vitendo vya hujuma kwenye miundombinu yetu ya treni. Hivi ninavyozungumza nanyi, tayari watu waliofanya hujuma kwenye miundombinu yetu tumeanza kuwapata, tumewakamata. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania, serikali hii ya awamu ya sita chini ya kiongozi wetu mahiri, mtu wa mifumo, mwana teknolojia Dr. Samia Suluhu Hassan, hatuwezi kwenda kufanya uwekezaji wa zaidi ya shilingi trilioni 23 halafu tukauacha huo uwekezaji hauna uangalizi. Ndugu yangu Mtanzania, kaka muharifu, sijui kaka jambazi, usijidanganye kuwa utaigusa SGR ukabaki salama. Tunamuona kila mmoja anayesogea kwenye reli yetu. Na waombeni, msijidanganye kwenda kuhujumu miundombinu hii. Tutamkamata kila atakayefanya hivyo. Kitakachotokea tu ni kwamba badala ya kukamatwa leo utakamatwa kesho, lakini tutamfikia kila mmoja, kila mmoja, kwa sababu wale watu wote waliosogea pale tunao kwa picha zao na tunawafuatilia. Na nchi yetu bahati nzuri imeimarisha mifumo mingi. Hakuna namna ambayo unaweza ukafanya kitendo cha kihalifu halafu ukabaki salama, haiwezekani. Na waomba ndugu zangu wote ambao tunajua umuhimu wa uwekezaji huu, kila mmoja awe mlinzi. Mlinzi kwa maana ya kwamba mwambie jamaa yako, ndugu yako, mtoto wako, familia yako, tuache kuhujumu miundombinu yetu. Ni kweli tutakukamata, lakini kukukamata ukiwa tayari umefanya uharibifu, nchi inapata hasara. Wewe tutashughulika na wewe kama kawaida, lakini nchi itapata hasara. Sasa ni vizuri Watanzania wote tuwe na uchungu na uwekezaji wetu. Fedha zinazotumika kujenga hii reli ni fedha ambazo zitumia kununua dawa, tungetumia kujenga barabara, tungetumia kujenga vituo vya afya, tungetumia kuweka huduma za maji, kuimarisha umeme na mengine mengi yenye manufaa. Tunapokwenda kujenga hivyo, maana yake kila Mtanzania kuna mahali pamepungua, lakini kwa sababu tunatambua umuhimu wa uwekezaji huu, ndio maana tunakwenda kuwekeza. Sasa sio sawa, ndugu yangu Mtanzania, unamuona mtu anahujumu alafu unamwacha unasema ni jambo lake. Ona uchungu kama anahujumu kitu cha kwako binafsi. Tukifanya hivyo, miundombinu yetu itabaki salama. Taarifa nyingine ambayo ndugu zangu waandishi wa habari nitaka leo niwape taarifa juu ya maendeleo yake ni mradi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam ambao tunatekeleza. Mradi huu wa usafiri wa mabasi yaendayo haraka ulibuniwa mwaka 2004 chini ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa lengo la kupunguza msongamano wa magari barabarani ndani ya jiji. Gharama ya ujenzi wa miundombinu ya mradi wa mabasi yaendayo haraka kwa awamu zote sita ni kiasi cha dola za Marekani milioni 1079.54, ni sawa na takriban shilingi trilioni 2.5. Mpango mkakati wa mradi umeainisha barabara ambazo zinajengwa kwa awamu sita na ningependa kuzitaja. Na nawapa taarifa hii kwa sababu ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam wote mtakuwa mashahidi. Leo hii mtaona maeneo mengi kafoleni kameongezeka. Haka kafoleni ni kafoleni ka faida. Ni kwa sababu tumeamua kuimarisha